Benedicta Lyaruu, leo ni siku ya furaha kubwa kwetu sote. Miaka 50 iliyopita ulijiweka wakfu kwa Mungu Roho Mtakatifu kama mwanachama wa jamii ya maisha ya kitume ya masista wa kazi ya Roho Mtakatifu na kusaidia kujenga shirika hili. Sasa tumejumuika pamoja kama kanisa ili kumshukuru Mungu na kupyaisha tena uwakfu wako kwa Mungu Roho Mtakatifu kwa pamoja. Hivyo ninakualika ili kumshukuru Mungu na kupyaisha tena uwakfu wako. Tasali pamoja. Mimi Sister Maria Benedicta Lyaruu wa jamii ya masista ya kitume ya masista wa kazi ya Roho Mtakatifu, ninatoa shukrani zangu za dhati kwa Mungu aliyenisaidia kwa miaka 50 kuishi maisha kwa kadiri ya moyo wa Agano Jipya na kuishi kufuatana na katiba na kufanya utume wangu katika kanisa. Ninawaomba ninyi masista wapendwa mniombee ili niweze kuendelea kuwa mwaminifu kwa Bwana na kujitosa mwenyewe katika utume wa kanisa hadi mwisho wa maisha yangu. Sister Maria Benedicta, jamii nzima ya maisha ya kitume ya masista wa kazi ya Roho Mtakatifu inamshukuru Mungu pamoja nawe na kukupongeza kwa ushujaa na uaminifu wako. Tunakuahidia sala zetu ili uweze kuwa mwaminifu hadi mwisho wa maisha yako, tukiendelea kuishi maisha kufuatana na moyo wa Agano Jipya pamoja nawe, tukishirikishana nawe kila kitu na kuishi kulingana na sheria na katiba yetu katika kutekeleza utume wetu katika kanisa. Mama sema amina.
Amesema amina na yawe hivyo. Amesema amina na yawe hivyo.
Sasa mama anasali sala yake ya kujiweka wakfu. Nitasali pamoja naye, naamini anasali pia kimoyo moyo. Mungu Roho Mtakatifu, upendo wa Baba na Mwana, mwenye uwezo na utukufu sawa nao, ndiwe Roho wa Bwana mfufuka, unayeendeleza utume wake katika kanisa na duniani, ili uratibishe tena uso wa dunia. Ninaamini kwamba umeniita nijiweke wakfu kwako katika jamii ya masista wa kazi ya Roho Mtakatifu. Ninakiri kwamba peke yangu siwezi kujifunua kwako, kukufuata na kujitoa unitumie upendavyo. Ndiyo maana ninakusihi unishukie na unijaze kabisa pamoja na mapaji yako. Mungu Roho Mtakatifu, mimi mwenyewe najiweka wakfu kwako, nafsi yangu na chochote changu, na kwa njia yako najitoa kwa Bwana Mtukufu na kwa Baba. Najitoa mwenyewe niwe chombo chako. Ninakutolea mwili wangu na roho yangu, vipaji vyangu na maisha yangu yote. Roho wa ukweli nakupa akili yangu. Roho wa upendo nakupa moyo wangu na utashi wangu. Roho wa nguvu nakupa nguvu zangu. Unigeuze niwe kweli mtu mpya katika Kristo, mithili ya Bikira Maria alivyokuwa mkamilifu, na utekeleze tendo la kuunganisha binadamu na Mungu ndani mwangu. Unisaidie kuishi na kutenda kulingana na lengo la maisha yangu, ili Yesu apate kukaa kabisa ndani yangu, nami niweze kumdhihirisha kwa maisha na matendo yangu. Nikitegemea msaada wako, ninaahidi yafuatayo. Mungu Roho Mtakatifu, ninakuahidia kusikiliza maongozi yako na kukutii katika kila kitu.
Ninakuahidia kuishi kulingana na mashauri ya Injili ya ufukara, usafi kamili na utii, na kwa kadiri ya hotuba ya Bwana Mlimani. Ninakuahidia kuungana na ndugu na dada zangu wa kazi ya Roho Mtakatifu kuishi kama Bikira Maria na mitume walivyoishi katika nyumba ya karamu ya mwisho na ya Pentekoste. Tukikusihi Roho wa upendo, tujalie Pentekoste mpya. Ninakuahidia kutumikia kanisa kwa roho ya kitume. Ninakuahidia kuyaunda maisha yangu kulingana na lengo na wito wa jamii yetu, tukishirikiana kuiunda dunia mpya ambapo Mungu atakuwa yote katika wote.
Amen.
Amina.
Amina.